إنما الأعمال بالنيات.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. أخواني أحبائي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لقد فاز المتقون. Waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan, qabla kulli shay'in, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi, laqad faza almuttaqun. Kabla lolote lile, nachukua fursa hii kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi alwasiya wasiyatu alawwalin wal akhirin. Usia huu ni usia pekee zilihusiwa nyumati zilizokuwepo kabla yetu sisi. Walihusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumcha Allah. Kadhalika umma huu tukahusiwa na kuhimizwa na kusisitizwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tumekwisha wahusia wale ambao tuliowapa vitabu kabla yenu ninyi juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nanyi shikamaneni na dumuni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya utangulizi huu, hadatha Muhammad bin Suqa rahimahullah jama'atan min zuwarihi, aliwazungumzia Muhammad bin Suqa rahimahullah kundi katika watu waliokuwa wamekwenda kumtembelea. Qala, alisema, ala usmi'ukum hadithan la'allahu yanfa'ukum kama nafa'ani. Aliwaambia watu wale waliokwenda kumtembelea, je, nisikusikilizisheni mazungumzo ambayo huenda yakakunufainisheni kama yalivyoninufaisha mimi. Qalu bala, wale watu walisema, kwa nini usituambie? Tuambie. Qala, alisema mwanazuoni huyu, nasahani Ata bin Abi Rabah, alinihusia mimi Ata bin Abi Rabah. Wa hadhihi alwasiya hiya unwan khutbatina alyawma insha Allah. Usia huu ambao Ata bin Abi Rabah alimuhusia Muhammad bin Suqa rahimahumullah, na Muhammad bin Suqa akaubeba usia huu kulihusia kundi lililokwenda kumtembelea, ndio itakuwa unwani ya mazungumzo yetu ya leo kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla Tujakwenda katika usia huu, yatupaswa tumfahamu huyo Ata. Ata ni nani? Kwa sababu kumjua anayezungumza kunapelekea thamani ya kile kinachozungumzwa ni nini. Ata, ikhwanu ahibba fillah, Ata huyu tunayemzungumzia ni mmoja kati ya kizazi kilichowakuta masahaba. Yeye hakufanikiwa kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba ni yule ambaye aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wa amana bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa mata ala dhalika. Ni yule ambaye aliyemuona Mtume na akamwamini Mtume na akafa katika imani hiyo. Sasa kuna kizazi kilikuja hapa chenyewe kilikuta Mtume ameshafariki, kikawakuta masahaba. Kizazi hiki ndiko kinaitwa at-tabi'in. Kwa hiyo Ata huyu alikuwa ni at-tabi'u, mwanawazuoni ambaye amekidiriki kizazi cha masahaba katika tawala za Kiislamu. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuondoka Khilafatu Rashida, utawala wa makhalifa wanne Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali radhiallahu ta'ala anhu, uliasisiwa utawala wa Daulatul Amawiyya ambaye muasisi wake alikuwa ni sahaba mtukufu radhiallahu ta'ala anhu Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa utawala huu ulikwenda ukafika, utawala huu ukapokelewa kijiti na bwana mmoja anaitwa Suleiman bin Abdul Malik, Abdul Malik bin Marwan. Huyu ni katika wajukuu wa sahaba huyu Muawiya bin Abi Sufyan. Siku moja alikuwa amekwenda kufanya ibada ya umra katika mji wa Makka, akiwa ni mtawala na foleni kubwa ya watu, akiwa na watoto wake wawili. Alipofika katika kiwanja cha Makka, alisikia sauti ya mtu akisema, asifutu masala yoyote katika mji huu wa Makka isipokuwa Ata bin Abi Rabah, isipokuwa huyo Ata bin Abi Rabah. Kama hatopatikana Ata bin Abi Rabah, fa Abdullah bin Abi Najih. Wale watoto wa mfalme huyu Suleiman bin Abdul Malik walishangazwa na kauli hii, man hadha al-amilu ya'muru amira an-nas, ni nani huyu mamluki anayemwamrisha kiongozi wa watu afanye jambo? Basi wale watoto ile jambo likawakera sana katika nafsi zao. Baada ya hapo Suleiman bin Abdul Malik baada ya kumaliza ibada ya tawaf akamuulizia Ata bin Abi Rabah yuko wapi? Wakamwelekeza bwana mwenyewe yule pale. Akawa amekwenda mpaka kwa Ata. Alipofika kwa Ata, wale watoto wanajua baba yetu ni kiongozi, atanyenyekewa, ataheshimiwa, atatukuzwa. Lakini haya yote hawakuyaona kwa Ata. Wakamwambia, baba, huyu mtu gani ambaye hamjali kiongozi wa waumini, hampi ile heshima yake ukweli wa kumpa, na yeye ndio mtawala wa dunia wa Kiislamu yote, shida ni nini? Suleiman bin Abdul Malik akamwambia, bunai, kijana wangu, Hadha alladhi ra'aytahu, huyo ambaye unayemuona, walladhi ra'aytahu dhullana amama yadayhi, na ambaye umemuona udhalili wetu tukiuonyesha mbele yake, huwa Ata bin Abi Rabah. Huyo ndiyo Ata ibn Abi Rabah, sahibu al-fatya fi Masjid al-Haram. Yeye ndiyo bwana wa kufutu masala yoyote ule katika msikiti huu mtukufu. Wa warithu Abdullah ibn Abbas fi hadha al-mansab, na cheo hiki amemrithi Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni mtoto ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas ibn Abdul Muttalib. Huyo Abdullah ibn Abbas ndiyo aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil al-Quran. Ewe Allah, mpe ufahamu huyu katika dini na umfundishe tafsiri ya Quran. Sasa anasema cheo hiki huyo Ata amekirithi kwa Abdullah ibn Abbas. Kisha akamwambia, bunayya, kijana wangu, taallamu al-ilma, jifundisheni ilmu. Fabil ilmi, kwa ilmu, fabil ilmi, kwa kupitia elimu, ya'lu aljahilu, mjinga anakuwa juu, wayambuhu alkhamilu, na elimu inamzindua aliyekuwa mvivu. Lakini akamwambia la tatu, wayalu al-ariqa maratib al-muluk, ilmu hii inawanyanyua watumwa kufika katika nafasi za ufalme. Suleiman bin Abdul Malik hakuwa amezidisha katika maneno haya. Ata huyu alikuwa ni mtumwa, ana asili ya Habesh, akimilikiwa pale Makka na mama mmoja. Lakini kipindi akiwa katika utumwa huyu yuko chini ya mwanamke pale Makka, aliugawa wakati wake katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kumtumikia bwana yake bila kumfanyia khiana yoyote, ambaye ni huyu mama aliyokuwa akimiliki. Sehemu ya pili ya wakati wake akaugawa kujikurubisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu ya tatu wa wakati wake akauweka kwa ajili ya kutafuta ilmu. Ata bin Abi Rabah miongoni mwa mashekhe aliyosoma kwake ni Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi radhiallahu ta'ala anhu, lakini akasoma kwa Abdullah ibn Abbas, akasoma kwa Abdullah ibn Umar, kasoma kwa masahaba wengi sana, akawa ni mwanazuoni mkubwa sana katika mji wa Hijazi na duniani nzima wote kwa ujumla. Sasa mwanazuoni huyu Muhammad bin Suqa anawaambia wale watu, nasahani Ata bin Abi Rabah, alinipa usia mimi Ata bin Abi Rabah. Usia huu Ata akimwambia hivi, ya ibn akhi, ewe kijana wa ndugu yangu, innal ladhina min qablina, hakika wale ambao waliokuwepo kabla yetu sisi, kanu yakrahuna fadhula alkalam, walikuwa wanachukia sana ufedhuli katika maneno. Fudhulu alkalam ni alkalam allati la faidata laha, ni maneno ambayo yasiyokuwa na faida katika jamii. Ata anamwambia Muhammad bin Suqa, na Muhammad bin Suqa anawanasihi wageni waliomfikia, Na usia huu ndugu zangu nauleta kwenu nyinyi leo. Muhammad bin Suqa akamuuliza Ata, wama alfudulu alkalami indahum, hawa waliokuwa kabla yetu ambao akiwakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii fadhulu alkalami indahum ilikuwa ni nini kwao, ilikuwa ni kitu gani? Ata akasema kanu ya'udduna kulla kalami fudul, wao walikuwa wanachukulia maneno yote ni ufidhuli, illa kalam Allah, isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuqra wa yufham, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasomwe na yafahamike kwa watu. Wa haditha Rasulillah, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayurwa wa yudra, hadithi hizi zipokelewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wafundishwe. Au amran bima'rufin wa nahyan 'anil munkar, ama kuamrisha watu wafanye mazuri na kuwakataza watu mabaya. Amru bil ma'ruf, kuamrishana mema, ikhwanu ahibba fillah. Wa khairiyatu hadhihi al-umma, na ubora katika umma huu tumeitwa sisi bora kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora. Ukhrijat linnas, umma huu umetokana na watu kwa baba na mama. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakatazana mabaya. Khairiyatu fi hadhihi al-umma amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Ubora katika umma huu ni pale tutapokuwa tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Tutapoacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ubora unatuondoka katika umma huu iltiqaiya, automatically. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu. Wamelaaniwa makafiri waliokufuru katika watoto wa Israil, watoto wa Yaqub, ala lisani Daud, kupitia ulimi wa Daud, wa Isa bin Maryam, na Isa mtoto wa Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hilo linatokana na upetukaji mipaka waliokuwa wakiufanya, ubobeaji katika maasi waliokuwa wakiyafanya. Lakini yote kwa yote, kanu la yatanahawna an munkari fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya haya, kila ubaya wao waliokuwa wakiufanya. Ndiyo maana laana ikawakuta ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia watatu, jambo la tatu, Ata anamnasihi Muhammad bin Suq, anasema amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, maneno haya si katika fudhulul kalam. Jambo la nne akamwambia, au ilman yutaqarrabu bihi ila Allah, ama watu wajifunze ilmu. Ilmu hii inawasogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu zangu katika imani, nyinyi ni mashahidi, durusi zinazoendelea katika misikiti yetu hii, utakuta watu wawili, watatu, wanne, watano, sita mpaka saba. Kupata 10 ni bahati sana. Lakini angalia umma wa Kiislamu ulivyokuwa katika ujinga wa kutokuelewa masala mbalimbali katika dini yao. Wako wapi wote hawa na kusoma ilmu ya dini, ilmu ambayo yutaqarrabu bihi ila Allah, ilmu ambayo inayokusogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilmu ma qala Allah ta'ala wa ma qalahu ar-rasul wa ma siwa dhalika fawasaisu shaitan. Elimu ndugu zangu katika imani ni ile anayosema Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah ta'ala, na ile anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti hapo ni matatizo, Ni wasaisu, ni wasiwasi za shaitani. Tuko wapi sisi na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuko wapi sisi na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo unaweza kukuta mtu asubuhi mpaka jioni maneno anayezungumza hayana nafasi yoyote katika dini yake. Kwa hiyo salafu na saleh hawakuwa na tabia kama hizi. Na dini sisi tunachukua kwa hawa namna alivyomuelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au ilmun yutaqarrabu bihi ila Allah, kasema au an tatakallama, ama uzungumze bihaja, katika haja yoyote, fi maishatika, katika maisha yako, ma la budda fihi, lazima utazungumza tu. Huwezi kwenda hospitali ukakaa kimya usisemi kwamba daktari ataota unajisikia nini. Lazima kuchukue maelezo, unajisikiaje, tatizo hili limeanza lini. Ama umekwenda kutafuta mahitaji yote ya kibinadamu, lazima useme. Wema walikuwa hawachukui haya, ni katika fudhulul kalam. Kisha Muhammad bin Suqa akasema thumma hadaka ila wajhi, kisha Ata akaniangalia katika uso wangu akaniambia, atunkiruna dhalik, mnapinga hilo? Wa inna alaykum lahafidhin, na nyinyi mna malaika wawili wanakuhifadhini ninyi, kiraman katibin, wanaandika mambo mnayoyafanya. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila lile ambalo mnalolifanya. Fahamu wewe Muislamu, kila utakalokuwa unazungumza kama ni la kheri, kuna watu, kuna viumbe vimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kukufuatilia. Kisha akasema wa anna ma'a kulli minkum malakaini, na kila mmoja wenu nyinyi ana malaika wawili, anil yamini wa anil shimali qa'id, kuliani na kushoto wameketi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna lolote mwanadamu atakalolitamka isipokuwa atakuwa na hawa wakaguzi, wafuatiliaji, waandikaji wawili ambao wamewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Ata akamaliza usia wake kwa kumwambia, ama yastahi ahaduna, haoni aibu, haoni vibaya mmoja wetu sisi, yoyote kati yetu sisi, an yunshara sahifatuhu yawma alqiyama, likaja kutandazwa gazeti lake, kitabu chake siku ya kiyama, allati malaaha sadri nahariha, ambalo amejaza kitabu hiki mchana kutwa. Fawajada fiha laysa min amri dinihi wala dunyahu, hakuna chochote katika jambo la dini yake wala jambo la dunia yake. Ama yastahi, haoni aibu huyu mtu? Ndugu zangu, tujiangalieni katika mazungumzo yetu. Zama hizi zimekuwa ni zama za propaganda na maneno mengi. Muislamu usiingie katika mambo ambayo yasiyokuwa na faida na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ana iyyakum bi dhikri al ayati al hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-atamman al-kamalan Muhammad bin Abdullah al-mab'uth rahmatan lil alamin, bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ibadallah, wa ya hurasat al-aqida, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi laqad faza al-muttaqun. Waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nashukuru fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefanikiwa na kufaulu wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, qala Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Amesema sahaba huyu mtukufu Umar bin Khattab, man kathura kalamuhu, yeyote ambaye maneno yake yatakuwa mengi sana, mtu akuongea ongea sana, kathura saqatuhu, makosa yake kudondoka kwake kutakuwa kwingi sana. Wa man kathura saqatuhu, na yote ambaye kudondoka kwake kutakuwa kwingi sana, kathurat dhunubuhu, madhambi yake yatakuwa mengi. Wa man kathurat dhunubuhu, na yote ambaye madhambi yatakayokuwa mengi, fannaru aula bihi, moto utakuwa ni sehemu yake stahiki. Waqala Fudail bin Iyad rahimahullah, khaslatani, mambo mawili, yuqassiyani alqalb, yanaufanya moyo kuwa mgumu, moyo kuwa jeuri. Sema jambo la kwanza, kathratul kalam, kuzungumza sana, na jambo la pili kathratul akli, kula sana. Lakini Ibn al-Qayyim rahimahullah akawa naye amesema arba'atu ashya, vitu vitatu, min qaswati alqulub, ni katika vitu vinafanya mioyo kuwa jeuri sana, mioyo kuwa migumu. Idha tajawazatil hadd, idha tajawazatil haja, mambo haya yatakapozidi kiwango, yatakapozidi kipimo. Akasema jambo la kwanza ni alkalam, kuzungumza. Ukiwa unazungumza sana, ujue unauharibu moyo wako. Jambo la pili an-naum, sema kulala. Ukiwa ni mtu wa kulala sana, kulala sana, wapi utapata muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Wapi utapata muda wa kuleta dhikr? Jambo la tatu asema al-aklu, kula. Ukiwa unapenda kula, itafikia hatua wewe na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala moyo wako utakuwa mgumu, utakuwa unawaza chakula tu, utauza dini yako kwa sababu ya chakula tu, utauza kila kitu kulingana na heshima, kila kitu kwa sababu ya chakula. Kwa tuweni makini sana ndugu zangu wapendwa katika imani, na huu fudhuli katika mazungumzo. Tufuateni wema waliotutangulia, na hasa kipindi hiki mwaona tuna vita mbalimbali, michezo mingi imetawala. Mtu anaweza akamaliza asubuhi wakati mpaka jioni katika maskani ni kuzungumzia tu wapinzani wawili, hii ni dabi fulani, hii ni dabi fulani, mchezaji fulani, basi ndo mazungumzo yake kila siku ya namna hiyo, kitu ambacho hakikusaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si mwenendo wa wema ambao waliotutangulia masahaba, na wala si katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala si katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote ambaye atakayekuwa na imani ya haki na Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini ipo siku atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyaqul khaira, aseme maneno mazuri. Kama huna maneno mazuri basi usmut, kaa zako kimya, mudhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu Kwa walimwengu.
أو امرأة.